Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine wakati mwingine tunakutana hapa hapa Superbrand, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja tukiangalia vitu vizuri, lakini leo nitakuwa na Isaac ambaye yeye ananiambia sasa hivi wana vitu vingi sana, wameenda kwamba mpaka bendi imekuwa kubwa, kuna mambo mengi, kuna sarakasi, yani ni kwamba imekuwa kundi la watu wengi, kuna mambo mazuri sana. Leo ni full shangwe. Mtazamaji, endelea kuwa nasi, usituache hata kidogo. Mtazamaji, nimekuambia kaa nasi usituache hata kidogo, kwa sababu niko na mkali sana hapa leo, Isaac Abeneko. Mwanzo nilikuwa tukirekodi na Isaac kama mwanafunzi, lakini sasa hivi naongea na mkurugenzi mtazamaji wa ASEDEVA.
Ndio.
Alikuwa mwanafunzi anafundishwa, lakini sasa hivi na yeye ni mwalimu, ana watu wake anawafundisha, yeye ni mkurugenzi, ana taasisi yake kubwa, ana vitu vingi ataenda kutuambia leo kwenye Art and Lifestyle. Hongera sana kwa sababu ulikotoka mpaka hapa tulipo sasa hivi, tuna haki ya kusema woyo kwa shangwe kubwa sana.
Asante sana dadake. Kitambo. Muda mrefu sana. Eh, kweli.
Karibu kwenye Art and Lifestyle, siku nyingine tumekuwa na wewe hapa leo. Natamani sasa umwambie mtazamaji kutoka mwanafunzi mpaka mkurugenzi ASEDEVA yuko hapa.
Ndio. Ndio.
Una vitu vingi umeniambia, kuna humu ndani tutapata ngoma, kuna mziki, kuna sarakasi.
Ndio. Mziki, sarakasi, yeah, theater.
Angalia sasa, mambo ni mengi.
Ndio.
Ongea na mtazamaji, hebu tuambie sasa.
Haya, na Neema, kwanza nashukuru na asante kwa ITV na kuwepo kwenye Arts and Lifestyle, nimefurahi sana. Sio mara ya kwanza na tunakumbuka tangia iko jina la mwanzo lile. Tumeshafanya vipindi toka nilipokuwa mdogo na leo hivi umetutembelea ofisini kwetu. Hapa tulipo hapa ni ofisini, na sisi ni taasisi. Sisi bwana tena sio kikundi tu cha kawaida. Sisi ni taasisi, tumesajiliwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani na pia tumesajiliwa BASATA na tuna leseni na stakabadhi zote za kuendesha sanaa katika uweledi na kufuata maadili. Na pia sisi sasa lengo letu kubwa ni kutengeneza fursa kwa vijana, kutengeneza njia ambayo vijana wanaweza wakapata tija. Umeona, kwa sababu sanaa imekuwa ni kazi, lakini bado iko kama kauli mbiu. Ili iwe kazi, kuna vitu vingi kadha kadha ambavyo vinahitajika, yani ili msanii mwenyewe anapoandaa kazi mpaka anafika kwenye soko, na yeye anaweza kupataje malipo, na akipata malipo namna gani aweze kujiinvest kwake na aweze kufanya maendeleo. Kwa hiyo taasisi yetu ya ASEDEVA ina malengo makuu matatu, ambayo ya kwanza kutengeneza space ambayo watu wanaweza kuwa wanakuja kujifunza na kutembelea maonyesho. Tuna maonyesho ya kila mwezi hapa ASEDEVA. Na ASEDEVA kwa ambaye asijua iko Kinondoni Manyanya, hapa tu karibu na hospitali ya Kinondoni, tuko nyuma yake kwenye mtaa Ikungi na Msolomi. Kwa hiyo sasa sisi hapa ASEDEVA tuna maonyesho kila mwezi, Marafiki Night Live inaitwa, na Haba na Haba Dance Extra. Na maonyesho haya tunafanya kwa sababu ya jamii hapa inayotuzunguka. Na pia of course watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti wanatembelea, watu wanatoka mpaka Bagamoyo kuja kuangalia maonyesho. Na mbali na hivyo, taasisi kama taasisi imejikita katika kujenga uwezo kwa vijana ambao wametumia sanaa kama sehemu yao kujiajiri, kuwajengea uwezo wa kuwa na uweledi na kufanya ile kazi yao ilete tija kwao. Kwa hiyo tunaangazia maeneo tofauti tofauti, kwa mfano mambo ya training kwenye mambo ya marketing, training kwenye mambo ya project management, training kwenye mambo ya finance ili watu waweze kujimanage na kuweka fedha, kutunza fedha vizuri. Tunafanya training pia katika ku develop mawazo, kwa sababu unaweza kuwa na mawazo lakini haujui mchakato gani unatakiwa ufuate mpaka ile wazo lije kutokea. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ASEDEVA inafanya. Na mbali na hivyo pia tunaandaa matamasha. Tuna matamasha makuu mawili, ambayo tamasha la kwanza ni Marafiki Music Festival linafanyika mwezi wa 10, na tuna tamasha la pili, Marafiki ni kwa ajili ya muziki, alafu tuna tamasha la dance la Banaba International Dance Festival ambalo linafanyika mwezi wa 7 kikawaida, lakini mwaka huu litafanyika mwezi wa 10 kwa sababu tunafanya kwa pamoja kwa wakati mmoja. Na haya matamasha yanaalika watu tofauti kutoka nje za nchi, Afrika Mashariki, Ulaya, Watanzania wengi ndio tunawapa fursa zaidi, na huwa tunapata vikundi mpaka 220 mpaka vikundi 230. Na tamasha ni kwa siku 4, kuanzia kwa mwaka huu itakuwa tarehe 3, 4, 5 na 6 mwezi wa 10. Na kipindi cha tamasha pia tunafanya mafunzo tofauti tofauti, na kwa mfano ukiangalia kwenye tamasha letu kwa sasa hivi limeshakuwa sana, Mwaka jana tumekuwa na maonyesho mazuri sana kutoka kwa Damian Soul, kutoka kwa Dulla Makabila, kutoka kwa Balaa MC, kutoka kwa wasanii wengine wengi tu, Leo Mkanyia, Msafiri Zawose, Baba Kashi, tumekuwa na wasanii kutoka Zanzibar, City and the Band na wengine wengi ambao ni nguli na wenye ujuzi katika mambo ya sanaa ambao wamekuwa wakifanya maonyesho katika tamasha hili.
Nimekuwa mtulivu muda mrefu, yani nasikiliza hiyo flow yako Isaac, naona kuna vitu hapo umeweza kutengeneza watu wengi sana kwa staili hiyo, kwamba hapo sasa mimi napenda kweli kushuhudia vitu, yani kwa macho ile ile nione, yani kwamba kama ni wanafunzi wamepikwa kwa ajili ya muziki, tuone muziki, wamepikwa kwa ajili ya sarakasi, tuone hivyo vitu.
Ndio.
Natamani sana kabla hatujaenda mbali tumuonyeshe mtazamaji, tuone kwa pamoja, tuhakikishe. Nafikiri tuanze na kipi kwanza? Maana mazungumzo tunaenda, tuanze na Damian Soul ambaye ulishiriki naye ama yeye yuko peke yake?
Tuanze na Damian Soul. Damian Soul alishiriki kwenye tamasha, alikuja na bendi yake, alionyesha mziki wake, watu walifurahia, na ndo kama hivyo watazamaji wakianza kuona na wataweza kujionea wenyewe.
Okay. Damian Soul nataka tuone, lakini baadaye nitatamani pia Isaac, tukimaliza hapa tutarudi hapa, lakini nitatamani kitu kingine kutoka kwako wewe na timu yako.
Sawa.
Damian Soul, mtazamaji, nimekuambia usituache kwa sababu leo tuna vitu vingi sana hapa kwenye Art and Lifestyle, kwa sababu mimi huwa nakuwa upande wako wewe mtazamaji, kwa sababu najua kabisa mtazamaji una hamu sana ya kuona burudani kama mimi pia ninavyopenda burudani. Ni hivyo hivyo ambavyo unahisi na wewe hapo unatamani kuona kwa vitendo. Tuone, tusisikilize mastori mengi tu, tunataka kuona. Usituache mtazamaji.
Assalamu alaikum salam. Ninatuma zangu salamu zikufikie salamu marafiki, salimini salama Afrika dunia nzima, keye keye, sikiliza sikiliza. One time, say, sikiliza. Kutoka Dar es Salaam, Salama. One more time, say,
Mtazamaji waweza kumuona Damian Soul hapo, lakini vyote na vyote ni kusanyiko ambalo Isaac yeye kama mkurugenzi ndo alifanya hii kutokea, huyu kuwa hapa akiweza kuburudisha wewe na mimi mtazamaji. Isaac, tumerudi, tumeshamuona Damian. Sasa natamani kujua pia mkusanyiko wa hawa watu wote sasa, jinsi ya kuwapata hawa kina Damian, wakina sijui Dula, Leo Mkanyia na wengine wote, na watu wako wewe pamoja unaowapika mchanganyiko, unawapataje?
Ndio.
Wanakuwa wanakuja hapa kituoni kwako, unabidi uandikie barua za maombi, naombeni mje huku tuweke nguvu ya pamoja, tuimarishe matamasha yetu. Unafanyaje?
Kwenye upande wa matamasha kunakuwa na mchakato kwamba maombi yanakuwa ni ya wazi. Tunatangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye website na kwenye mitandao tofauti tofauti ya taasisi za tofauti tofauti za sanaa, kwenye magazines, kwa maana kwamba tunakuwa tuna tamasha likisha mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 2 tunakuwa muda wa maombi. Tunakuwa na miezi 5 watu wanatuma maombi. Kwa hiyo wakishatuma maombi tunaanza kuchagua vikundi. Tukishachagua vikundi tunaanza kuwasiliana navyo. Tukishawasiliana navyo wanaridhia kuperform, wanaridhia ofa ambayo tumewapa ya malipo na mchakato mzima na makubaliano kiujumla. Wanasign mikataba, tunaenda matangazo na program ya maonyesho inakuwa inaanza. Kwa hiyo hiyo ndio kwenye matamasha. Kwa hapa ASEDEVA, wengi ni wawe tuna member, ile member fee ya kujiunga. Watu wanajiunga kuwa sehemu ya taasisi, na gharama nafikiri inalipiwa kama 50,000 ya kwa mwaka.
Kwa mwaka, kwa mwezi?
Hiyo ni gharama 50,000 kwa mwaka. Alafu kunakuwa kuna gharama ya ya kila mwezi ya 10,000 ile ya kwa ajili sasa mambo ya umeme sijui nini, na pia ile pesa ya wanachama ina maana inakupa access ya space, mafunzo, na tukifanya jambo lolote, taasisi ikifanya jambo lolote, wewe ndio unakuwa ni mtu wa kwanza kupewa priority, yani unakuwa kipaumbele kwanza kabla ya wadau wengine. Kwa hiyo ndio mfumo ambao tunakuwa nao, na hiyo inakuwa kila baada ya mwaka ndio tunakuwa tunaweka pia maombi, jamani, wanaotaka kujiunga wanachama, taasisi inapokea wanachama wengine, na wengine ambao wanakuwa wameshakaa muda mrefu na wamejiweza, tunatia hamasa watafute sehemu zingine nao waanzishe, ili taasisi kama hizi ziwe nyingi, kwa sababu hilo ndio lengo kubwa, na zisiwe nyingi tu Dar es Salaam, zifikie hatua ziwepo kila sehemu, kwa sababu taasisi hizi zinasaidia serikali, zinasaidia BASATA, vitu ambavyo wao hawawezi kuvifanya kwa wakati huo huo kutokana na ukubwa wa nchi na majukumu ambayo wanayo, taasisi hizi zinakuwa zinaweza kufanya. Sasa ASEDEVA ni mfano mmoja mzuri wa kuigwa, kwa sababu tunafanya mambo mengi, takriban hata vijana 1000 sisi kwa mwaka huwa tunawafikia na tunawawezesha kwenye maeneo tofauti tofauti.
Isaac, kuna rika maalumu la wanachama kwamba miaka 10 mpaka 30 mpaka 40, ama tuna yoyote yule anaweza kawa mwanachama? Natamani kujua pia mwanachama rika lake anachukuliwa kuanzia umri gani na atakaa, okay, kukaa umeshasema mpaka atakapojiweza anaweza kutoka, lakini umri.
Ndio.
Kingine mwanachama anayekuja huku ni kwamba akishafika nyinyi mnamwangalia kwamba wewe unaweza kufiti kwenye ngoma, kwenye sarakasi, kwenye nini, yani nyinyi mnamwangaliaje?
Ya rika wanachama tumeweka kuanzia miaka 18, na tunapendelea mtu ambaye kashamaliza shule. Na kama kwa mfano mtu amekereketwa, kwa sababu kuna watu wengine sanaa inakereketa, inawaza tangia kwa changa, kwa hiyo hatuwezi kuizima ule moto. Tunachofanya sisi hatakuwa mwanachama, lakini atakuwa ni mtu ambaye anasaidiwa nafasi, anajifunza, akihakikishwa kwamba tunahakikisha anaenda shule, anasoma. Akimaliza shule vizuri ndo anaweza kujiunga wanachama, kwa sababu hatutaki kuinterfere masomo, na masomo ni kitu cha kipaumbele cha kwanza. Na watu wengi wasanii kihistoria tumeona kwamba wasanii wengi wanasema mimi niliacha shule, sio kitu kizuri ujue. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaipa kipaumbele elimu, kwa sababu shule ina umuhimu, na hata watu wote wanaonisikia sasa hivi, unajua watu wengi sanaa inapokuingia, kwa sababu ile sanaa ni nguvu, ni nguvu ya isiyo ya kawaida. Kwa mtazamo wangu mimi tu, ni nguvu ambayo ni kama vile haiko kwenye ubinadamu, na ndio maana mtu yote akishakuwa msanii hawezi kuwa kama binadamu wa kawaida, anakuwa kuna vitu ambavyo vingine anavyo vya ziada. Sasa ile nguvu ikishamuingia mtu inamsukuma mpaka hata anaona shule inamchelewesha, hata wazazi ataona wanamchelewesha. Sasa tusipokuwa na taasisi au watu ambao wenye kujua huyu kuna kitu kinamsukuma, lakini inabidi tumsaidie amalize shule, kwa sababu akimaliza shule baadaye anapopata mafanikio, hii elimu ndio inakuja kumsaidia. Sasa unakuta sasa mtu anapata mafanikio, elimu kichwani bogus. Sisi tunahitaji pia taasisi zetu au sanaa iwe inaendeshwa na watu waliosoma, watu ambao wenye masters, wenye degrees, wenye PhD, ambao ni wengi wapo, lakini kwa wasanii wa level wa kawaida wengi ni wachache ambao unakuta wana hivyo vitu unakuta. Kwa hiyo sisi kama taasisi pia tunahamasisha watu wamalize shule ndio waweze kuungana na sisi. Hiyo aina ya kwanza. Na aina nyingine ni kwamba wanachama ambao tayari wako tayari mtaani, hawana shughuli, tunajaribu kuwatengenezea space ili waweze kupata shughuli, kwa sababu sisi tunapokuwa na kazi zetu tunawapa hizo kazi, wanaenda wanapata ajira. Na ninapopata kazi kama mimi pia taasisi naweka pembeni, ofisi naweka pembeni, na dili na mambo yangu kama ya sanaa. Na ndio maana unakuta sometime nafanya maonyesho yangu nchi za nje, nafanya maonyesho mwezi mzima, namaliza narudi, naendelea na shughuli za kitaasisi, kwa sababu taasisi ipo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wenzangu. Na wasanii wenzangu nataka kuwasaidia kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, najua msanii anahitaji nini, najua kwamba kitu gani kizuri kifanyike ili msanii aweze kukua vyema, ni kitu gani kimpe msanii hamasa aweze kujua kuna umuhimu wa kusoma vitabu, kuna umuhimu wa kusoma makala, kuna umuhimu wa kusoma tafiti tofauti tofauti ili kujihabarisha na kuwa tayari kwa kuandaa sanaa yenye viwango vizuri, na sio tu sanaa ambayo inakuwa tu kwa sababu ni sanaa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviangalia, na pia nidhamu ni kitu cha msingi. Haturuhusu mambo ya pombe katika maeneo yetu haya, pombe, sigara, bangi, hivyo vitu vyote haturuhusu vilevi vya aina yoyote, unaona eh? Kwa hiyo maadili hayo ni muhimu, na maadili ya nyumbani pia ni muhimu. Hatutaki uwe hapa kila saa tunaletewa kesi.
Bwana mtu fulani kakaba, mtu fulani kama hii. Sisi hatutaki mambo hayo. Community yetu ni community salama. Mimi nimesahau simu sehemu, mimi nikiwa na mazoezini nitaacha simu kwenye studio na wahi sehemu fulani. Sio eti tena umeacha simu nikifika tu huko, aya, ile simu ile nitaikuta kweli ile. Hatutaki jamii ya hivyo. Sisi simu imesahau, hata sasa hivi ukisahau kitu utarudi utakikuta. Usalama huko mkubwa, kwa sababu hizo ndio kanuni na sheria ambazo tumejitengenezea sisi na maadili yetu na utamaduni wetu sisi wana ASEDEVA, kwa sababu tunataka kutengeneza jamii yetu yenye nia ya kujisaidia sisi na kuisaidia jamii inayotuzunguka.
Mtazamaji, huyo ndo Isaac, ana vitu vingi kweli kweli hapa story ukiongea naye yani ile mambo yamenyoka hivi. Hongereni kwanza hapo niliposikia kwamba hapa ukiacha kitu chako ukienda huko kirudi unakikuta kiko vile vile. Hakuna mapombe, hakuna mabangi, hakuna manini, yani hapa mahali salama. Kwa hapo umefaulu. Hongera sana. Maanake ukikuta tayari sehemu yenye watu kutoka maeneo tofauti, malezi tofauti na hii mchanganyiko huwa kuna kuwa na mambo mengi sana.
Asante.
Natamani mtazamaji uone, kwa sababu amekwambia na yeye pia ni msanii. Inakuletea ya kwake mwenyewe sasa. Yeye mwenyewe Isaac kama Isaac, alafu kitoka Isaac twende tumuone Leo Mkanyia na Baba Kashi.
Leo Mkanyia na Baba Kashi. Yeah.
Leo Mkanyia, Baba Kashi hapo. Tunaanza na yeye Isaac, alafu tunakuja na Leo Mkanyia, Baba Kashi, burudani safi, uone jinsi gani watu wanavyokuwa na hasira wakikaa kwenye stage, mradi tu vitu viwe vizuri kufurahisha wewe mtazamaji na mimi hapa mtangazaji. Twende pamoja, usituache mwanzo mwisho.
Toto hajui shida, laini laini, manjonjo umepitiliza. We baby, toto hajui shida, laini laini, manjonjo umepitiliza. We baby, uba nyingi nyingi, manukato mengi, nitakuita sweetie hati, you want it forget it. Menu spaghetti, Google Translate, na marriage utageti, nitazidi kukupeti. Veronica, uko wapi? Veronica, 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 sweetero, mama uko wapi we? Veronica, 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 mama wewe, njoo leo mama. Veronica. Bring it down, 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 down. Shika mshike haziishi, kuna pa kukaa. Shika mshike haziishi, huruma janga. Utalia hapa mjini, hakuna pa kukaa. Utalia hapa mjini, huruma janga. Utalia mapolisi wakikushika. Katapira, katapira, ndo linapita. Kibanda changu zamani walishamisha, matatizo. Mwambieni Mwaipopo sije mjini, ajendeleze hapo hapo atawini. Mwambieni Airini asije mjini, ajendeleze hapo hapo.
Lijuzintukene, lijuzintukene, mwatuka na vandu mmoja mwanangu. Lijuzintukene, lijuzintukene, mwatuka na vandu mmoja mwana. Pangulila mama, aibu nkutenda, hayawe aibu nkutenda, tambe na cheni ngapa batila. Pangulila mama, aibu nkutenda we, hayawe aibu nkutenda, tambe na cheni ngapa batilambo. Kulizo menyene, kulizo menyene, kulizo menyene mubinamu yangu mmoja mwanangu. Kulizo menyene ayo mae, kulizo menyene na binamu yangu moja mwanangu. Makulila mama aibu kutenda, ayo aibu kutenda, tambe na cheni ngapa batila. Mama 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 aibu kutenda, ayo aibu kutenda, tambe na cheni ngapa batilambo.
O jamani, mziki huo, mziki huo, mziki huo, mziki mama. Haya, mziki Wowo. Maana kanisani kote mziki, shuleni kote mziki, harusini kote mziki, na misibani kote mziki. Cha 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 cha. Kuna mtu ambaye hapendi mziki hapa? Kuna mtu ambaye hapendi mziki? Sio kweli. Pepa kila. O jamani, mziki huo, mziki huo, mziki huo, mziki mama. Aya, mziki huo, mziki huo, mziki huo, mziki dada. Atwende tena, mziki huo, mziki huo, mziki huo, mziki mama. O jamani, mziki huo, mziki huo, mziki huo, mziki dada. Huo huo.
Mambo ni safi kabisa mtazamaji, namna hiyo tunaenda hapa kiuhalisia kabisa, vinazungumzwa na sisi tunataka kuona, tuone taasisi basi imekuwa kubwa kiasi gani, inaweza kukusanya watu wengi kiasi gani na mambo kama hivyo. Isaac, ongereni kwa sababu hapo tu tamasha hapa tunaona watu kwamba kweli mambo yalinoga, vitu vilikuwa ni vizuri sana. Kabla hatujaondoka sasa hapa, natamani umwambie mtazamaji, unatamani kumwambia kitu gani mtazamaji, watu wajipange vipi kwenye hii taasisi yenu sasa, tujipange kuona vitu gani huko mbeleni, mnatamani kufanya kitu gani kingine tuweze kuona sisi watazamaji.
Aya, asante. Kwa mtazamaji, mimi ningetoa hamasa kwa watu ambao wakazi wa Dar es Salaam wathamini mambo ya utamaduni. Wasisubiri mpaka watu fulani wawahamasishe ndo wapende. Zamani space zile nafasi, yani maukumbi ya maonyesho yalikuwepo, unajua. Kwa hiyo sasa pia watazamaji sasa hivi wasiende tu baa wakawa wanakunywa tu alafu wanaondoka nyumbani. Unajua hakuna ile cycle nzuri ya fikra. Ukiangalia sanaa unaondoa msongo wa mawazo, unajifunza kitu kipi, unafurahi pia. Alafu ni kitu ambacho kinakufanya wewe ujitambue wewe ni nani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa connected to the roots. Na wanakwambia binadamu ambaye ajitambue ni nani ni sawa sana, yani kitu ambacho akieleweki, unajua. Kwa lazima tujitambue sisi ni kina nani. Wakazi wa Dar es Salaam watembelee taasisi yetu, tuko Kinondoni, wawalete vijana kama kuna wazazi wanatamani wa vijana wao waje hapa au huko kwa walipo, tuweze kushirikiana sisi kama sisi, kwa sababu hizi zinatengeneza maeneo ambayo vijana wanajifunza vitu vizuri na kujiandaa na mambo mengine ya baadaye kazi.
Isaac Mwasimanga hapo kwamba wanakaa wanapiga zao pombe sijui bao huko sijui na nini. Sasa zamani walikuwa umesema walikuwa wanaenda Kibisa, basi labda zilikuwepo huko Kibisa, ilikuwepo huku, wakitaka kwenda kwenye hizi burudani sasa. Maana hapa mpaka Isaac tamasha lako lije si mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 huko mbali, lakini tunataka hizi burudani endelevu.
Ndio.
Tunataka pap nikakutane na wakina Kibisa weekend, ilikuwa labda Jumamosi nitakutana nao, Jumapili hivyo. Sasa tunataka tukakutane na wakina watoto wa Sedefa Juma ngapi, si Jumamosi?
Sisi kila Ijumaa.
Ni kila Ijumaa. Sasa si ndio tukaribishe namna hiyo kwa kila Ijumaa.
Ijumaa, kila Ijumaa karibuni. Na pia mbali na hivyo Upanga kule kuna sehemu, Mikocheni kuna sehemu nafasi, Art Space, Alliance Francaise, kule Temeke Umati, kuna sehemu tofauti tofauti.
Ngoja ngoja Isaac, sehemu zinaweza kuwepo, tunataka burudani zipo, yaani sehemu zinaweza kuwepo.
Burudani zipo nilizokutajia hizo.
Nikienda pap nitaenda kukutana na burudani sijui,
ASEDEVA kila Ijumaa.
nikija hapa kukutana Ijumaa nitakutana na sarakasi, nitakutana na maigizo au nini.
Ijumaa wanakuja wanakutana na muziki.
Hizi zenu hizi za asili kabisa, na kibuyu kiko pale na sijui zeze liko pale na nini, vyetu vyote viko pale, hizi zenyewe.
Hizi za asili ndo zenyewe wazithamini, wawasapoti wasanii, waunge mkono. Ya, nicho ndo, hiyo ndo rai yangu, kwa sababu bila kufanya hivyo sanaa itakuja kupotea na tutakuja kuwa na vitu ambavyo havina mantiki. Na pia miaka mingi sana, hata miaka 50 ijayo utashangaa watu wa nje ndio watakuja kutufundisha sisi watoto wetu utamaduni wetu, kwa sababu wao sisi tukienda kule kile tunachokifanya wanakitunza. Wanajua unaelezea kitu fulani, wanarekodi, wanatunza. Kwa baadaye huku watu wao wenye ujuzi watakuwa wameondoka, wapo tena. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kina Nyunyusa, kina Mzee Zawose, kina Mnyamila, hawa watu kwa mfano ukimuuliza mtu alipiga kiti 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 kiti, yule aliyopiga muziki wa kwenye habari, ukimwambia ni nani kapiga, hakuna mtu anayejua. Lakini hao ni watu wa muhimu na ni watu ambao wamefanya vitu vya muhimu. Ni muhimu taifa liwatambue na Watu wawafahamu, wahamasike nao, kwa sababu hiyo ndo bridge ya kutoka kwenye historia ya nyuma kuangalia tulipo na kuangalia future, tunataka kugenerate kitu aina gani, na ndo italeta msingi mzuri wa taifa lenye uimara na utamaduni mzuri.
Da, mkurugenzi umemaliza kabisa, sina la kusema zaidi ya kukushukuru sana.
Shukrani.
Na
Asante sana, na mimi nawashukuru sana ITV the super brand.
kama kawa
Nawakubali, nawakubali.
Super Brand ITV ndio hapa hapa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mtazamaji, mimi kazi yangu ni kukuchimbulia wewe watu na kukuletea basi. Isaac tulishawahi kuwa naye zamani sana, lakini akiwa kama mwanafunzi kwa dance na nini, akiwa na mwalimu wake Ngoroma, ehe, wote hao.
Ngoroma, Alois Makonde, Ian Mwaisunga.
Lakini sasa hivi yeye ni mkurugenzi, anamiliki taasisi kubwa sana na watu wengi wako nyuma yake wote, lakini wana vitu vingi sana hapa kama ulivyosikia. Mimi sina la ziada na kushukuru sana wewe mtazamaji wa ITV kwa sababu ulikuwa na sisi mwanzo mwisho kutuacha hapa hapa Super Brand na kipindi kizuri cha Art and Lifestyle. Naitwa Neema Kibanda. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wiki ijayo.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.